Tunajua ubora na ukubwa wao, lakini tunaweza kama tulivyoweza na Ahli, kama tulivyoweza na Saoura, kama tulivyoweza na Vita, kama tulivyoweza na Nkana. Tunaweza. Yes we can. Tunaweza. Ndio. Kwa tutakwenda na kauli mbiu ya yes we can. Nchi nzima wana Simba wote tuimbe wote yes we can. Yes we can. Tunaweza kuwafunga hapa na tunaweza tukapata matokeo ya kushangaza kule Lubumbashi. Tunaweza kabisa. Wachezaji wetu wanayo spirit ya kutosha. Mechi na Vita half time nilishuka kwenye kule kwenda changing room. Huwa wakati mwingine mechi zile zenye tension kubwa huwa nasimama kwenye corridor nikisubiri wachezaji wanavotoka vyumbani, tuonane tu sura baina ya mimi na wao. Wakati mwingine kwangu naamini nachagiza, nawaambia watu wanachokifikiria huko majukwani, natoka pale naangalia tu, lakini sura yangu inaonyesha matakwa ya umma kwenye uwanja na expectations za watu jukwani. Mechi kubwa zote hufanya hivi, nasimama tu kwenye corridor, siingii mle changing room. Hata wakati niko kwenye corridor, Jonas Mkude alikuwa hajacheza ile mechi, nafahamu alikuwa na kadi za njano mbili. Tukawa tumesimama wote, akanambia iwapo kama leo tutafanikiwa kuwafunga Vita, tutaishangaza Afrika. Narudia kusema maneno ya Jonas Mkude, iwapo kama tumefuzu juzi na kweli tulifuzu, basi kuna uwezekano mkubwa wa Simba kuishangaza Afrika this season. Naamini maneno ya mchezaji yule yanamaanisha ndio kauli ya wachezaji wote na ndio spirit ya timu tulionayo. Kule camp Morogoro, timu ilipo hivi sasa, wao wanawaza kwamba wanaweza kufanya kitu Afrika ikashangaa, kwamba tulifanywa underdog tukaonekana hatuwezi kuvuka kokote, sasa tuko robo finali, kwa hiyo tunaweza kufanya makubwa zaidi. Mtaji wetu ni nini? Mtaji wetu ni fans. Mtaji wetu ni washabiki. Mtaji wa kwanza wa Simba Sports Club ni fans. Star wa Simba kila siku nasema sio Kagere, sio Okwi, sio Aishi Manula, sio yoyote yule. Star wa Simba wa kwanza ni mshabiki wa Simba. Ndio nyota wa mchezo alotufikisha leo robo finali. Ndio nyota wetu. Na ndio maana tunawahenga henga. Shakuwa na nyota katika timu kama Messi vile Barcelona anamhenga henga. Messi kila siku anapandisha mshahara tu. Kuna wakati Messi alitaka mpaka kocha atoke kwao kijiji kimoja alikozaliwa Rosario Argentina. Sema huyu ndio kocha. Kumbe yule mtu anafuga dagaa yako. Anavua tu. Mvuvi. Lakini kwa sababu star akasema basi. Na sisi star wetu ni mshabiki wa Simba. Tunampa kipaumbele, tunamjali, tunamhenga henga kwa sababu tunaamini bila yeye Simba isingefika hapa. Kila siku narudia, kama unataka CAF tutolewe mapema kwenye tournament hii, watuzuie tusicheze na washabiki. Yaani sisi tukipewa adhabu hiyo kwisha habari yetu. Wametufanyia hivyo kwenye mechi na Nkana na Ahli kote. Big club inategemea nguvu ya umma. Vox people, Vox Dei, Walatini wanasema. Nguvu ya umma ni kauli ya Mungu. Kwa wale wanaojua Kilatini kama mimi. Sasa katika hili, kwa sababu hii mechi ni yao wao washabiki, pamoja na challenges nyingi tulizonazo za mahitaji ya mapato ya uendeshaji wa club, tumeamua kuweka viingilio rafiki sana sana. Mechi kwa mfano za ligi, Simba na KMC, Simba na Lipuli, Yanga na Coast Taifa, kiingilio cha chini nafahamu ni 5,000. Yanga na Simba kiingilio ni 7,000 kule mzunguko. Kweli kuna baadhi ya mechi tuliweka kiingilio na 2,000 na Ahli ile tuliweka vile kwa sababu tulitoka kupigwa mechi na Vita na Ahli, tutakuwa boost washabiki wetu. Tumeweka viingilio vya 3,000 na Saoura tuliweka 5,000, lakini ni Champions League ya Afrika, tena kwenye hatua kubwa ya robo fainali. Kama mechi ya Simba na Ruvu Shooting au na African Lyon tunaweka kiingilio cha 5,000. Why kwenye mechi ya Champions League tena na timu kubwa kama Mazembe Tuweke kiingilio kingine. Lakini kwa kuwa kama anavyosema nyota wetu ni mshabiki wetu, tumuwahenga henga tena, tukiamini mwana Simba anahitaji kuchangia klabu yake ndani ya uwanja kuishangilia. Tumeweka kiingilio cha chini shilingi 4,000. Tumeshuka kile cha ligi na tumeshuka sana kile tunachofanya tukicheza na Yanga, tumeweka cha shilingi 4,000. Kwa nini? Mimi niwapeni mfano. Juzi Morogoro kiingilio kwa 5,000 kule cha chini. Lakini nje kuna watu wanalangua tiketi za shilingi 7,000 na tumewakamata. Hapa tuliweka kiingilio mechi ya mwisho na nani sio 3,000. Kuna mtu analangua tiketi 5,000. Guys, nani anaongea kwenye press yangu? Kwa hiyo tunataka mshabiki aje kuichangia klabu yake, sio kwa kutembeza bakuli, kwa kulipa kiingilio halali cha shilingi hizi 4,000 tu. Aje watu kwa mitandaoni nikishataja watu hiyo kiingilio ghali. Guys, mechi na Lipuli 5,000, mshabiki anakwenda. Mechi na Yanga kiingilio 7,000 na Simba ndo tuliojaza uwanja. Yanga walikuwa si 20 si 17 wamejificha kwenye ukao. Wamekaa kaa ndege alionyeshwa na mvua hivyo wamekaa. Wanagudema gude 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 gude. Hawajui watafungwa saa ngapi. Sisi tulijaa pale. Sasa sitegemei mwana Simba 4,000 akaanza, oh, unajua amna shekhe, changia klabu yako. Yupi mwanachama wa Simba mshabiki aliyotembezewa bakuli achangie klabu? Sasa huwezi kuchia mshabiki ambaye huwezi kulipa 4,000 kuona big match Simba na TP Mazembe. Nitakuwa very disappointed. Tunawaenga sana. Halafu kuna utamaduni. Ni Tanzania peke yake watu wanataka kulipa kiingilio siku ya mechi, wanataka kuingia uwanjani siku ya mechi, alipe kiingilio. Mmeona zogo lilotokea Tanzania na Uganda, Taifa Stars na The Cranes. Watu 60,000, 50,000 wote wanataka kulipa kuanzia saa 8 mpaka saa 10. Lazima msongamano utakuwa mkubwa.